Karibu mpenzi mtazamaji katika makala hii maalum, na leo tutaangazia masuala yaliyotolewa ufafanuzi na maelekezo kwa watendaji na watumishi wa umma mkoani Dar es Salaam wakati wa ziara ya kikazi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki. Ziara hiyo ilichukua takribani siku 10. Ziara ya Mheshimiwa Waziri Kairuki pamoja na mambo mengine ilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma kwa mwaka 2017, na lengo mahususi likiwa ni kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Pamoja na hilo, Wiki ya Utumishi wa Umma hulenga pia kupata mrejesho wa utendaji katika utumishi wa umma, ikiwa ni hatua ya uboreshaji wa huduma zitolewazo na serikali katika maeneo husika, na pia kujikita katika kutatua kero zinazowakabili watumishi wenyewe na wananchi ambao ndio wadau wa serikali. Mtazamaji wetu, kabla ya kujionea kile kilichojiri katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Kairuki, ni vema ukajua majukumu ya ofisi yake. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ina majukumu ya kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera za usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma, taratibu, miundo na mifumo ya utoaji huduma, uendelezaji rasilimali watu na utunzaji kumbukumbu pamoja na nyaraka katika utumishi wa umma. Pia ofisi hii inasimamia maadili ya watumishi na viongozi wa umma, mapambano dhidi ya rushwa, mfuko wa maendeleo ya jamii yaani TASAF, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Mkurabita, mfuko wa Rais wa kujitegemea PTF na taasisi ya uongozi. Baada ya kujua majukumu hayo, twende sasa kujionea ni yapi yaliyojiri katika ziara ya Mheshimiwa Kairuki jijini Dar es Salaam. Naam, ni asubuhi ya Julai 10 mwaka huu wa 2017. Waziri Kairuki anaanza rasmi ziara yake. Ziara inaanzia wilaya ya Temeke, ambapo makala haya kurunzi lake litamulika na kuwakilisha maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Waziri Kairuki anapata nafasi ya kuzungumzia masuala mbalimbali kwa watumishi hawa, akianza na zoezi la uhakiki wa watumishi wa umma. Anasema zoezi hili ni muhimu kwani litasaidia kuongeza usahihi wa taarifa za watumishi wa umma nchini.
Tunachokifanya sasa wala sio uhakika wa kuangalia nani ni sahihi nani si sahihi, maana tumeshamaliza, sio? Tunaoanisha kujiridhisha katika mfumo wetu wa LAWSON. Tujiridhishe tukisema mwalimu Ana yuko shule ya msingi ya Azimio, tujue kweli yuko Azimio. Huko nyuma ilikuwa anajulikana tuko manispaa ya Temeke, hajulikani yuko shule gani. Lakini pili, ukiangalia kwa mamlaka ya NIDA wana alama za vidole, na sisi mfumo wetu wa LAWSON tayari una alama za vidole au biometric. Kwa sasa hivi tunachokifanya kujiridhisha, tuingize hizo alama kwenye LAWSON. Tukisema tunaye Anna Patrick, tunajua ni Anna Patrick huyo huyo mmoja. Tukioanisha vyeti vyake tunajua ni huyo huyo mmoja na ni sahihi na kila kitu. Kwa hiyo tuombe sana, wala haitachukua muda na tunaamini haitawaletea usumbufu wa aina yote. Na niombe sana watu wa ofisini kwangu pamoja na ofisi ya manispaa pamoja na TARASI tujitahidi tuweze kuifanya kwa utulivu mkubwa, kwa uharaka na ufanisi mkubwa, bila ya kuwasababishia watumishi madhara yoyote. Ni kuoanisha tu, waweza nahakikiwa tena. Tunamalizia kujiridhisha. Utata uliotokea wa mtu watu wanne wana cheti kimoja, tungekuwa tulishamaliza zoezi hili wala yasingejitokeza masuala kama haya, lakini naamini tutaweza kufika katika sehemu nzuri. Naamini yote haya yatatusaidia kuwa na uhakiki wa taarifa zetu na usahihi wake, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo Ya kimkakati ya TEHAMA ambayo imeunganishwa pamoja. Lengo letu kwa baadaye ni kuunganisha mfumo mzima wa NIDA, kuunganisha mfumo mzima wa usajili wa vizazi na vifo. Tukisema mtumishi amefariki, tunaiona moja kwa moja kutoka RITA. Hatutaki kusikia baadaye kuna mtumishi leo amefariki lakini bado anapata malipo. Hatutaki kusikia baadaye kwenye sekretarieti ya ajira mtu ameajiriwa na vyeti feki. Tutakuwa tumeiunganisha mifumo yote hii muhimu kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kuelewa mazoezi haya. Sasa hivi sio uhakiki, ni kuoanisha tu taarifa ili kuhakikisha kwamba tutakuwa na taarifa sahihi na kazi data ambayo ina taarifa safi za watumishi wetu wa umma.
Aidha, kuhusu suala la uhakiki wa vyeti, Mheshimiwa Waziri Kairuki anasema hili ni zoezi endelevu. Anawataka waajiri nchini kuhakikisha vyeti vya kila mwajiriwa mpya vinathibitishwa na mamlaka husika kabla ya kumwajiri na kumwingiza kwenye orodha ya malipo ya mishahara.
Na nipende tu kuwaomba na kuwasisitiza zoezi la uhakiki wa vyeti vyetu vya elimu liendelee. Hatutarajii, mmeeleza hapa mna upungufu wa watumishi ambao tutawapa kibali baadaye, tusikie wameajiriwa watumishi wapya, tumerudi katika matatizo yale yale. Kwa tunaomba sana tuhakikishe kwamba payroll yetu na kazi data yetu ya watumishi wa umma inakuwa ni safi. Kila tunapoingiza mtumishi mpya, basi mara moja tuweze kufanya uhakiki katika NECTA, lakini ofisi ya utumishi iweze kupata nakala ili na sisi tuweze kuwa na orodha nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba wale ambao wana vyeti feki waweze kuwa blocked. Tumetengeneza database, tunawajua wote, popote watakapokwenda hawataweza kuingia.
Hapa anawakumbusha maafisa utumishi katika sekta ya umma. Anasema kazi ya afisa utumishi ni wito, hivyo wafanye kazi hiyo kwa moyo, weledi na kuwajibika katika maeneo yao.
Lakini eneo lingine ambalo ningependa sana kulisisitiza kwa maafisa wetu wa utumishi, kuhakikisha wanaondoa watumishi mapema wasiostahili katika orodha ya malipo, lakini pia kuwa karibu na watumishi. Nimekuwa nikieleza mara nyingi sana na nimesema tutakuja kuwapitia maafisa utumishi wote ili kuona wale ambao wanastahiki kuendelea na kazi hiyo na wale ambao hawastahiki. Uafisa utumishi ni wito. Mtu alipoamua kuomba ajira ya uafisa utumishi alijua kabisa atakuwa akidili na watumishi wa umma. Kwa hiyo ni lazima awe ni mtu ambaye kweli ana wito wa kuweza kuwahudumia watumishi wa umma. Lakini niombe pia na kwa nyinyi watumishi wa umma, basi tujitahidi tuwe na staha, pia tujitahidi kuwaonyesha heshima na kuwathamini. Inawezekana kuna wengine pia kidogo wanakuwa wanawafanyia ujeuri, inawezekana ndio maana na wao wanakuwa wana react kwa namna wanayo react. Lakini pia watumishi wanapohamishwa, basi kujitahidi taarifa zao kuzihamisha mapema. Haipendezi unamwona mtu amehamia kwenye halmashauri X mpaka miezi 6 inapita, lakini bado mshahara wake unasomeka katika halmashauri ya zamani. Tutakapoona haya, kwa kweli tutachukua hatua, maana baadaye ndio tutakuja kuleta matatizo ya malimbikizo ya mishahara na mishahara mingine kuweza kupotea.
Waziri Kairuki anafahamisha mfumo wa taarifa shirikishi za kiutumishi na mishahara unavyowezesha kuwaondoa watumishi watakaofikisha miaka 60 moja kwa moja muda unapofika.
Hivi sasa ofisi yangu imeshawezesha mfumo wetu wa LAWSON. Sasa hivi tunao uwezo wa kuondoa watumishi wanaofikisha umri wa kustaafu wa miaka 60 kila inapofika saa 6:01 usiku, na tutafanya automatic termination ili kuhakikisha kwamba tuna taarifa safi. Maana nilipofika nakuta kabisa kwenye mfumo imeeleza, inaonyesha kabisa, ukisema nataka kuangalia mwaka 2018 upate prospective list ya wanaoretire, iko wazi. Sasa unajiuliza kama iko manispaa ya Temeke umeonyeshwa utakuwa na watu wanaostaafu 100 na umegawanyishwa kabisa mwezi kwa mwezi, watano hapa, 10 hapa, inakuwaje unashindwa kuondoa kwa wakati? Hii inakuwa inatutia mashaka kwamba inawezekana ilikuwa inafanywa kwa makusudi maalum. Sasa kwa sasa hivi dawa tumeshapata, wala hatutamtegemea huyo afisa utumishi. Sisi ikifika saa 6:01 tayari mfumo unakuwa umefanyaje? Unakuwa umeshazima. Kwa hiyo kama kuna ambao walikuwa wanafikiria watafanya fanya ujanja, wewe ikifika saa 6:01 wewe uje uangalie tu ni nini utafanya baadaye. Lakini pia katika ziara zangu za mwaka jana katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma tulikuwa tukipokea malalamiko mengi ambayo naamini na mengine huenda yakajitokeza hapa. Tulikuwa tunatembea na mfumo wa LAWSON. Wengi unajikuta pia maafisa utumishi wengine walikuwa ni shida.
Lakini wengine pia ilikuwa ni wale wenyewe watumishi wa umma walikuwa ni shida. Unakuta wengine amefanyiwa taarifa zake za kupandishwa madaraja miezi 6, afisa utumishi hajaingiza katika mfumo. Lakini mwisho wa siku mtumishi anaambiwa tayari imeshapelekwa utumishi, ndio wanaokucheleweshea. Lakini yeye mtumishi wa umma alikuwa hana uwezo wa kuangalia usahihi wa kiko pale manispaa au swala lake limefika ofisi ya Rais utumishi. Na lenyewe tumelitafutia dawa, tumeamua kudesign poto au tovuti kuu maalum ya watumishi au watumishi poto, na nitaomba sana kama kuna wengine bado hawajajisajili basi waweze kujisajili ili waweze kuona taarifa zao za kiutumishi. Hamtaweza kuzibadilisha, lakini walau uweze kujua sasa swala lako limefikia katika eneo gani na kuweza kuchukua hatua stahiki.
Waziri Kairuki anakwenda mbele na kubainisha hatima ya waliogushi vyeti na kujipatia ajira katika utumishi wa umma, na pia akatoa ufafanuzi kwa watumishi wa umma walioajiriwa kwa sifa za elimu ya darasa la 7.
Nimekuwa nikipokea barua pepe nyingi kupitia email yangu ya kiutumishi ya maoni kwa waziri @utumishi.go.tz na simu nyingi kuhusiana na hatima ya waliotumia vyeti vya kugushi na kupata ajira katika utumishi wa umma. Wako ambao walijifuata wenyewe wakakiri kosa, wako ambao walituma ndugu na wazazi wao. Baadhi ya watu wamekuwa wakidai walipwe na wengine wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali. Nipende tu kuchukua fursa hii kupitia mkutano huu kuarifu watu wote waliobainika watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyoko katika utumishi wa umma. Kama mlivyoeleza wenyewe, na nawapongeza wote waliogushi kwa sasa hawapo kazini na wameshafutwa katika orodha ya malipo ya serikali au payroll. Niendelee kuwasisitiza manispaa yetu pamoja na ofisi yetu ya RS kuhakikisha wanawafuta wote wasiostahili katika orodha ya malipo na wasisubiri hadi niwatembelee katika maeneo ya kazi, maana nimejipanga kufanya hivyo, na hata Mheshimiwa Rais pia amejipanga kufanya hivyo. Kwa naomba mjiweke sawa mapema. Aidha, nipende kusisitiza kwamba kwa wale walioajiriwa kwa sifa za elimu ya msingi darasa la 7 ambao waliajiriwa mwaka kabla ya 2004 tarehe 20 Mei wanatakiwa kubaki katika utumishi wa umma, na aliyejiendeleza na angependa kubadilishwa kada au muundo, ni vema taratibu zikafuatwa ili kila anayestahili aweze kubadilishiwa muundo au kuwa recategorized baada ya kuandikiwa. Kwa watumishi walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 wenye elimu ya darasa la 7 wanatakiwa kuwa na sifa ya elimu ya kidato cha 4 na wanajua waraka ulishatolewa wa Katibu Mkuu Utumishi, waraka namba 1 wa mwaka 2004 ambao ulitoa ufafanuzi na kueleza namna utekelezaji wa miundo ya utumishi ya mwaka 2002 inavyotakiwa kufanyika.
Usahihi wa taarifa za kiutumishi na malipo ya mishahara unaendelea kufanyika huku kukiwa bado kuna watumishi wa umma ambao taarifa zao ni chafu. Mheshimiwa Kairuki analazimika kutoa agizo hapa.
Ndugu watumishi wa umma wenzangu, tunafanya kazi ya usahihishaji wa taarifa za kiutumishi na malipo ya mishahara kwa kuzingatia kwamba bado kuna taasisi za umma zina watumishi wenye taarifa chafu. Mara ya mwisho nilipokuwa nikiangalia ilikuwa takriban 5% ya watumishi wa umma taarifa zao hazijakamilika. Ndio maana naita taarifa chafu. Unakuta mwingine anaonekana jina moja tu, unakuta mwingine majina yote matatu yanaonekana, lakini vyeti haviko kwenye mfumo. Kwa hiyo tunaomba sana maafisa wetu utumishi pamoja na ofisi ya katibu tawala kujitahidi kuhakikisha kwamba taarifa zote za kwenye mfumo zinakuwa ni taarifa safi na taarifa zilizokamilika. Kuhakikisha kwamba watumishi wana tarehe kamili na sahihi za tarehe ya kuzaliwa, tarehe zao za ajira walipoajiriwa kwa mara ya kwanza, tarehe zao za kila mara walipopandishwa vyeo, taarifa zao za mifuko ya hifadhi ya jamii, sifa zao za kielimu, vyeo walivyonavyo watumishi husika pamoja na masuala mengine. Wako watumishi ambao wamekuwa wakinitumia ujumbe kwamba taarifa zao za utumishi zimekosewa, na inawezekana wengine pia wakawepo hapa. Taarifa hizi wengi wameziona kupitia ile poto niliyoeleza ya watumishi poto, ambao kama nilivyoeleza huduma zake ni bure na hazilipiwi. Endapo utakuwa uliona taarifa zako za kiutumishi zina makosa, unatakiwa kuwasiliana na mwajiri wako ambaye ni mkurugenzi wa manispaa, Ili taarifa hizo ziweze kusahihishwa kwa kufuata utaratibu uliopo, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha vielelezo vya kuthibitisha usahihi wa taarifa husika.
Uhamisho kwa watumishi wa umma nao umepewa uzito na waziri huyu mwenye dhamana na utumishi wa umma nchini.
Ndugu zangu watumishi wa umma, swala lingine ambalo ningependa nilizungumzie ni swala la uhamisho. Limekuwa likizungumzwa sana na wako ambao wamekuwa wakilalamika kwamba wameomba kuhama, lakini imekuwa ikichukua muda mrefu na wamekuwa hawapati majibu mapema. Niombe tu kwamba ieleweke, uhamisho unafanyika baada ya kuthibitisha vielelezo vilivyoambatishwa, uwepo wa nafasi iliyotengewa fedha katika mwaka husika huko unakotaka kwenda, lakini pia uthibitisho wa gharama za uhamisho na uthibitisho wa kuwa na vyeti vya mhusika kwamba vimeshahakikiwa. Wapo ambao kabla ya uhakiki, akiona uhakiki huko hapa sasa, anataka akakimbilie sehemu nyingine, ili akifika kule anajua uhakiki umemalizika. Ndio maana tulikuwa strict kidogo katika swala zima la uhamisho ili kuhakikisha kwamba hakuna ujanja wa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, kwa sasa hakuna kuhamisha mtu bila kumlipa stahiki zake. Tunahamisha mtu alipwe stahiki zake hapo hapo, na wako wengine baadaye walishawahamisha, wakija kudai wanaambiwa agizo la rais lilikuja baadaye. Mimi niombe sana tutii maagizo ya mwenye mamlaka, si ndio? Haki za mtu hazipotei. Kama alishahamishwa basi tufanye utaratibu, kwa sababu katika waraka wetu na miongozo ni lazima mtu ahamishwe akiwa amesha. Tujipange mapema katika bajeti zetu. Tunajua kabisa kuianisha ikama yetu tunahitaji watumishi gani wawe wapi. Haipendezi unampeleka mtumishi sehemu nyingine, hajui anakaa wapi, hajui familia yake inasafirisha vipi, alafu unamwambia usipohama kazi huna. Niombe sana tutende haki kwenye hili na tuweze kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais.
Katika ziara yake hii, Mheshimiwa Kairuki amefahamisha kuwa serikali inapitia muundo wake ili kupunguza gharama na kuleta tija katika kutoa huduma kwa wananchi, huku stahiki za watumishi wanaotarajiwa kustaafu akieleza haziwezi kupotea kwa namna yoyote.
Tulishaanza kupitia miundo ya wizara zote na sasa tumeanza kupitia pia miundo ya taasisi za serikali ikiwemo sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa, na tutaifanyia marekebisho muhimu kwa pale itakapobidi ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu kama nchi. Nafahamu wako ambao wanakaribia kustaafu na mmeeleza hapa, wengine walipandishwa vyeo lakini bado hawajapokea mishahara mipya. Nilishatoa maelekezo kwa waajiri wote na nipende kurudia tena, waajiri warekebishe taarifa za watumishi wanaokaribia kustaafu ili waweze kulipwa stahiki zao kabla ya kustaafu. Na kwa wale ambao kwa bahati mbaya walishastaafu wakiwa na barua za kupandishwa vyeo, wanatakiwa kujaza fomu kupitia kwa waajiri wao ili waweze kupata haki yao.
Anaendelea kusisitiza kuwa serikali inawajali watumishi wa umma na inapambana kuhakikisha kila mtumishi anapata kile kinachostahili kwenye utumishi wa umma. Lakini pia anawataka watumishi kuheshimu sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyoko, ikiwa ni pamoja na kutoa somo kwa wale wanaotumia vibaya taarifa za serikali kwa kuzichapa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuonya wale wanaojihusisha pia na vitendo vya rushwa, akisema serikali haitavumilia ukiukwaji wa taratibu unaofanyika.
Nipende kusema serikali iko kwa maslahi ya watu wote, na nisisitize tu kwamba hakuna haki ya mtumishi wa umma itakayopotea. Huku na maslahi ya wafanyakazi, lakini upande mwingine lazima uangalie tija, ufanisi na weledi. Kwa hiyo niwahakikishie sana, kwa kipindi ambacho nipo na naamini watakaonifuata baada ya mimi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazingatia haki na stahiki za watumishi wa umma. Na hata Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wanajali sana. Inawezekana mkaona vingine vimechelewa kwa kipindi cha uhakiki, lakini tumeshamaliza uhakiki, sasa yote litaweza kufunguliwa na nitaeleza hapa. Lakini nimependa pia kusisitiza swala zima la matumizi ya taarifa za serikali.
Wako watu ambao wanatumia taarifa za serikali vibaya, na nipende kusema serikali haitaweza kuvumilia haya. Wako ambao wamekuwa wakitumia mitandao mbalimbali kusambaza taarifa za serikali, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma, lakini pia ni kukiuka sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Inawezekana wengine hawajazipitia sheria hizi na hawajui madhara yake. Mimi niwaombe sana mtumishi wote wa umma, hebu kaipitie sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kabla hujaanza kuchukua hatua yoyote. Na hata ikibidi ukitumiwa taarifa, basi wewe usiwe msambazaji, kwa sababu inawezekana ukaona wengine wanaachiwa, ujue 40 inaweza kafika ikakukuta wewe na ukapata matatizo makubwa sana ya kiutendaji. Nichukue wasaa huu kuwapa taarifa kwamba wako watumishi wa umma ambao tutawafikisha katika vyombo vya sheria kwa makosa ya kuchapisha taarifa za serikali katika mtandao. Serikali na utaratibu wake wa kutoa taarifa, ni vema kila mmoja wetu akazingatia. Niombe sana na kusisitiza tuendelee kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia maadili yetu na tuweze kuwa mfano kwa wengine. Lakini pia tujitahidi tusipokee rushwa wala kutoa rushwa. Endapo wewe mwenyewe mtumishi wa umma hutatoa rushwa, yule anayepokea hata kupata kitu cha kupokea. Lakini pia na wewe mwenyewe usiombe rushwa. Na zaidi nipende kutangaza namba yetu ya TAKUKURU, nikiwa pia ni waziri mwenye dhamana wa masuala ya mapambano dhidi ya rushwa. Endapo utaona kuna vitendo vya rushwa, basi uweze kutupatia taarifa katika namba 113, aidha kwa kupiga au kwa kuweza kutuma ujumbe mfupi. Niombe kusisitiza pia swala zima la huduma kwa wateja kwa wakati. Naamini katika manispaa mnao mkataba wa huduma kwa wateja au client service charter. Ni vema tukauzingatia mkataba huo. Kama tumeandikiwa barua ndani ya muda unaokusudiwa, ndani ya siku 14, na hata ikibidi pungufu ya hapo, basi tujitahidi walau kukiri kupokea na kushughulikia barua za watu. Tunawathamini na tunatambua kazi nzuri na kubwa ambayo mmeifanya, na wakati mwingine katika mazingira magumu sana. Tuendelee kutoa huduma kwa umma ili kuhakikisha kwamba huduma hazikwami. Lakini zaidi niombe sana tutumie vipaji vyetu vyote tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia na kuwahudumia Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao, rangi zao au dini zao au hali zao za kipato.
Watumishi wa masijala za serikali nao Waziri Kairuki akawapa mrejesho alionao kuhusu utendaji kazi wao, hususan vitendo vinavyolalamikiwa kwao, ikiwemo tabia ya baadhi yao kuficha ama kunyofoa taarifa za watumishi wenzao, hivyo kusababisha usumbufu na kero kwa wahusika wa majalada pale uamuzi unapotaka kufanyika.
Watu wa masijala naamini wengi wako hapa. Huku nako kumekuwa ni shida. Wamekuwa wengine wakificha majalada ya watumishi, wamekuwa wengine wakinyofoa nyaraka muhimu za watumishi, na wamekuwa wakisababisha matatizo makubwa kwa watumishi wa umma. Nashukuru uongozi wa manispaa baadhi umewabadilisha, na niombe muendelee kuwabadilisha waliokaa muda mrefu na inaonekana wanafanya kazi kwa mazoea, na tutaendelea kufanya uhakiki na upekuzi au vetting kwa maafisa masijala pia kujiridhisha kama wanastahili kuendelea kuwepo hapo au na wenyewe wanatakiwa kupelekwa sehemu nyingine au kuondolewa kabisa. Niendelee kuomba mnapoona kuna masuala ya kinidhamu au wako watumishi ambao hawastahili kuwepo, badala tu ya kusema mnahamisha, naomba sana mstahiki meya kuwachukulia hatua pale pale walipo, kwa sababu usipochukua hatua ukamhamisha, unahamisha matatizo katika halmashauri nyingine au vyama vingine. Hatutaweza kuvumilia haya. Wakati wote mtakapotuletea, tutakuwa tayari kuweza kuchukua.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri aliambatana na maafisa wa ofisi yake. Alitoa nafasi kwa watumishi wa umma ambao walikuwa na malalamiko au maoni mbalimbali kuyawasilisha kwake ili yaweze kutafutiwa ufumbuzi, na wale ambao hawakuweza kuongea moja kwa moja walipewa fomu maalumu kuwasilisha walionayo ili yafanyiwe kazi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki maalumu tumepitia na kukujuza mambo muhimu yaliyosisitizwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki katika ziara yake ya siku 10 aliyoifanya katika kata zote jijini Dar es Salaam. Ziara ya Waziri Kairuki pamoja na mambo mengine Ilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma yenye lengo la kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi na pia kutambua mchango wao katika maendeleo ya nchi. Na ikumbukwe kuwa waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma na utawala bora amepewa dhamana hiyo kwa mujibu wa hati ya mgawanyo wa madaraka namba 144 ya Aprili 22, 2016. Uwajibikaji wa watumishi wa umma katika utendaji kazi wao wa kila siku na kufanya kazi kwa ushirikiano kutawawezesha Watanzania ambao ndio wadau wakuu wa serikali kupata huduma zilizo bora na kwa wakati, na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa kero na malalamiko ambayo hujitokeza kutokana na baadhi ya watumishi wa umma kutowajibika. Kwa muda wote mlikuwa nami msimulizi wenu Kasilda Jeremia Mgeni, kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tunakushukuru kwa kuwa nasi na niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Hadi wakati mwingine, kwaherini.
Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.